Kitabu kama hiki, mmeenda kuchomoa karatasi kama hili bila utaratibu, manake mna uwezo kuchomoa nyaraka yote ya serikali popote na mkaja mkaingiza majina hewa kwenye kitabu.
Sasa hizo hoja, hebu tuende kwanza ofisini.
Mimi nimekuja kukagua vituo kwa vyama vya siasa, wajibu wangu mimi siwezi kuja ofisini kwako.
Ndiyo, pamoja na hivyo ni sawa. Aya,
Mimi nakuja kwenye kituo, nahamasisha wananchi, napokea changamoto za wananchi, ninakuja kushughulika nazo. Kwa hiyo unatokea unijibu kwa hiki ambacho tunakiongea, kwa sababu hii changamoto tumeikuta hapa.
sasa mimi hayo majibu, hizo changamoto inabidi tukazungumzia ofisini.
Hii si ndio ofisi ya uandikishaji tena? Hii si ndio tume hapa tena? Tuende tena ofisini.
Dada, hii ni ofisi ya tume.
Si ndio tume hii kaka?
No, hii ndio ofisi ya tume.
Hii ndio tume. Sasa mbona hiki kinafanyika?
Anachokiongea, majibu anayotoa sio. Hatupo katika utaratibu wa kuingilia majukumu ya kwako.
Changamoto ni hii hapa.
Hii tupo kwenye majukumu ya uchaguzi.
Wewe majukumu yako endelea nao. Tunachoongelea hiki ni sawa? Yaani kwamba mtu achomoe hii karatasi hii na hii ni sawa?
No, majibu anayotoa sio, hayako kisheria.
Hii ndio tume hii kweli, hii ni tume. Si ndio hii tunaendelea kuhamasisha wananchi kumbe kuna watu wanafanya mambo ya uhuni haya.
Yaani maana yake mtu anaweza akachomoa hata kwenye document hiyo.
Anaweza akachomoa.
Asante sana kuendelea kuchagua Jambo TV kwa update mbalimbali za masuala ya siasa, jamii, uchumi, michezo, sanaa, burudani ndani na nje ya mipaka ya taifa letu. Mara zote tumekuwa hapa tukikupa update hizo na tumekuwa tukupitisha katika nyanja mbalimbali kwa ajili ya kujua nini hasa ambacho kinaendelea. Pasi na shaka umesikia, umeona ama umeambiwa kuhusiana na sakata la mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kule mkoani Katavi. Sasa mwenyekiti huyo Roda Kunchela pamoja na timu yake siku ya jana sisi tuliripoti hapa Jambo TV ya kwamba alikuwa anadaiwa kukamatwa na jeshi la polisi katika eneo la Inyonga lililoko katika jimbo la Kavuu mkoani humo na kushikiliwa katika kituo cha polisi cha stendi ya zamani kule Inyonga. Sasa Roda na timu yake inatajwa ya kwamba walikuwa wakihamasisha wananchi kujiandikisha katika daftari la mkazi kwa ajili ya kushiriki kupiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu. Sasa baada ya taarifa yetu kuiposti sisi kama Jambo TV na kushare katika mitandao yetu ya kijamii, leo Jumapili ya tarehe 20 mwezi Oktoba mwaka 2024, jeshi la polisi hapa nchini limetoa taarifa kuhusiana na taarifa ambayo Jambo TV tuliitoa. Na taarifa hiyo ya jeshi la polisi ambayo imesainiwa na naibu kamishna wa polisi DCP David Misime ambaye ndiye msemaji wa jeshi la polisi makao makuu ya jeshi la polisi hapa nchini, imeeleza yafuatayo. Wanasema ya kwamba kupitia mitandao ya kijamii kuna taarifa inasambazwa ikisema mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Katavi Roda Kunchela pamoja na timu yake anadaiwa kukamatwa na jeshi la polisi katika eneo la Inyonga jimbo la Kavuu mkoani humo na kushikiliwa katika kituo cha polisi stendi ya zamani Inyonga. Sasa jeshi la polisi likatoa ufafanuzi kwamba ni nini hasa kilichotokea hadi kupelekea kukamatwa kwa viongozi hao. Kwa taarifa yake ya jeshi la polisi inasema kwamba Oktoba 19 mwaka huu majira ya saa 8 zilipokelewa taarifa katika kituo hicho kuwa huko katika kijiji cha Songambele wilaya ya Mlele mkoani Katavi, karani wa uandikishaji wa wapiga kura amevamiwa na kufanyiwa fujo kisha kunyang'anywa daftari alilokuwa anatumia kuandikisha wapiga kura, na Roda Kunchela na wenzake ndio ambao wanatajwa kwamba walitekeleza mambo hayo. Polisi walianza uchunguzi wa kupata maelezo ya aliyefanyiwa uhalifu huo na mashahidi wengine. Baada ya hatua hizo za awali, jeshi la polisi kupitia askari wake waliwafuatilia na kuwakamata na kuwakuta wamejifungia katika nyumba moja na kufanikiwa kuwakamata na kuwafikisha kituoni kwa hatua nyingine zaidi za kisheria. Waliokamatwa ni Roda Edward Kunchela ambaye ni mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Katavi, Festo Amon Mgombele, Juma Masudi, Melkio Melkiades ambaye ni mwenyekiti wa Chadema jimbo la Katavi, Mesha Kikonja pamoja na Msajigwa John. Jeshi la polisi pia limeendelea kutoa onyo kwa watu ambao wanafika kwenye vituo vya uandikishaji wapiga kura kwa nia ya kufanya uhalifu kuwa hawataonewa muhali, kwani watakamatwa na hatua kali za kisheria zitafuata ikiwemo kufikishwa mahakamani. Sasa katika kushajiisha taarifa hiyo na katika mwendelezo wake, Jambo TV tunakusogezea taarifa nyingine kutoka kijiji cha Songambele, kata ya Kamsisi, wilaya ya Mlele, jimbo la Katavi, ambako mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Katavi Roda Kunchela pamoja na wenzake walikamatwa na jeshi la polisi hapo jana. Sasa video hii ndio inatajwa kuwa sababu hasa ya kukamatwa kwao.
Yule mtu akamwangalia kama ni kule, ndio watu vivu, lakini ukiwa hapo bado kitu kuchungulia, kumbe yule pale.
Lakini hamuoni kama ni changamoto ile kuhama kutoka eneo moja kwenda jingine bila kuwapa watu taarifa? Maana mtu mwingine atakuwa anajua ni shule, ukiona hakuna kule haelewi ilitangazwa.
Taarifa ilitolewa. Mtendaji akaja akasema kwamba kwa hiyo naona kituo kinahamia pale.
Kwa movement mlioifanya ni ya kutoka tu pale kuja hapa, sio kwamba mnahama na mtaani.
Na hapo tu shuleni
Sasa mwenyekiti, labda changamoto nyingine ambayo nimeikuta ingawaje yeye hajaisema, nilikuta wana orodha ya karatasi kama zile nyeupe hizo zina orodha ya wapiga kura, na mojawapo ilikuwa na zaidi ya watu 64 68, na nilipoiulizia baada ya kuona kwenye kitabu hapo sahihi zimefanana, yaani inaonekana mtu mmoja ndio alikuwa anasaini kwa niaba ya watu wengine wote, na majibu ya mwandikishaji wa kituo akaniambia kwamba vitabu vya kuandikishia wapiga kura vilikuwa vimekwisha. Sasa baada ya kuisha, kwao wakaamua kuandikia kwenye karatasi za hizi za kawaida, ili baadaye vitabu
na ndio maana tukaandika kaletewa hii, maana hii haina
Haina nini?
yaani jinsi wameenda kunyofua sehemu nyingine, maana wanakuja mtu sasa hakuna kitabu
haina kaa
Kwa hicho kitabu kimejaa mpaka mwisho.
kimejaa hicho. Tukaamua sasa, yani sasa ndio tumegeuza kingine, kimekuja kingine na kule wameenda kunyofoa karatasi kwenye eneo ambayo tayari ndio ametuletea na tunaendelea hapo.
wamekipunguza maanake kitabu. Unaona, sasa ndio maana nilikuwa namwambia ndio changamoto hiyo nimeikuta kwamba kitabu kimekwisha.
Maana ndo malalamiko.
Sasa maana yake nini? Unajua nani mwenyekiti, hawa wanaandika hivyo, lakini changamoto itakuja watakapobandika hapo, tokea pingamizi za watu, kwa sababu yaliko mtaani ni kwamba wenye viti hawa sasa hawa au mabalozi wanaleta orodha.
Ina maana wakileta wao waandikishaji.
Maana kuna mgombea wangu wa kitongoji nilikuwa naongea naye, ndio ananipa hiyo. Anaambia bana, sio hiyo, hiyo kitabu cha mwandishi mwingine.
Hii ni sahihi ya kwake, ya huyu dada. Si ndio ya kwako eh? Hii ni ya wananchi sasa.
Sio hiyo.
Ni sawa. Ni sawa na huku naona ndio hii sahihi yake.
Basi sio, kuna kitabu kimoja kile kijia nikuta cha mwisho.
Za wananchi.
Ndo asili nikadoubt. Mbona kama hapa ni mkono mmoja?
Yaani shida ilikuwa ni yaani shida kama tukiuza kitabu. Ndio maana tukaomba na maana sasa kule wakienda watanyofoa.
Sasa unaona athari ya hii hiki kitabu umeona sasa.
Kwa sababu kama uliomba
Mimi mwenyewe nitegemea nikute kitabu cha aina hii. Sasa kukuta kitabu hiki ambacho hakina
Tumeishiwa ndo wakaenda
changamoto.
ukinyofoa kule, manake pia mtu mwingine anaweza akakinyofoa kutoka popote akaja na majina yake, kwa sababu kinatakiwa kiwe kama hiki, kina nembo kabisa hii ya serikali kama kilivyo hiki.
Exactly. Kiwe hii
Umeona dada? Kwa hiyo nani, mazingira kama haya mnakuwa mnaendelea kuwaweka watu waendelee kuona kwamba kuna uchakachuzi unaendelea, lakini wenye viti wewe mwenyewe unajua sheria inasema wenye viti hao wa vijiji sio wa vitongoji hawahusiki kabisa na huu mchakato.
ndio changamoto.
hapo tuko tuna mtendaji na ndio ambaye kafuata hiki hichi.
Ehe.
Baada ya kumleta tukampigia simu tuletea kitabu ndio ametuletea hiki. Sasa tena nini tunapoa hichi hapa tufanye nini sasa? Tuletewa hichi.
Ni sawa, lakini sasa hiki kina uwezo wa kuleta udanganyifu.
Mtendaji wa kijiji
Kwa hiyo mimi hili nimelichukua na naenda kulipigia kelele kote mpaka kwenye tume mpaka kwa mkurugenzi, kwa sababu hiki kitabu hakina nembo yoyote, hakionyeshi ni kitabu kimetokea wapi. Yaani mtu hizi sheet mtu anaweza akatengeneza tu, lakini hiki ni proper, si ndio jamani? Sasa mwananchi mwingine akija naona niliandikishwa kwenye kitabu kama hiki, alafu leo hiki mnachomoa katikati ya, inaleta udanganyifu. Ndio maana leo tunazunguka kwa wananchi kuhamasisha watu, wanakata tamaa. Sio utofauti, sio sawa. Kama imeishiwa vitabu mngepeleka kwa mkurugenzi aonyeshe hili je.
uzuri mtendaji huyu hapa Iko sawa.
Yes. Yes.
Sisi
Ni kweli, maelezo yako hayana shida.
Wewe hauna kosa, wewe hauna kosa kabisa,
Uko sahihi.
Uko sahihi kabisa.
wala
Unaona
Yeah.
ushutumiwi wewe.
Akutujibu yeye. Yeye ndo ana majibu, sisi hatuna majibu.
Ngoja aje tutamuuliza atasema. Hiki sio sahihi. Maana kama vitabu vimeisha, kuna leo, kuna kesho, natakiwa walete hivi vitabu.
Mimi nimeishiwa nikapiga simu kitabu. Mimi tu nimeishiwa nikapiga simu kwa mtendaji nimeletewa.
Uko sahihi, uko sahihi.
Angalia zoezi la uandikishaji, kuhamasisha, lakini pia kuangalia changamoto ambazo zimewakuta wananchi wetu. Kwa hiyo tumepigiwa simu na wananchi wamelalamika. Kwanza kuna swala la kuhamishahamisha vituo, wananchi wamelalamika, kuna vituo vinahama, wala vilikuwa shule imekuja hapa na maeneo mengine, changamoto kama hizo. Kwa tunataka tufahamu ili jambo likoje, wananchi wana taarifa na ushirikishwaji wa viongozi wa vyama vya siasa hii hamisha hamisha. Lakini jambo la pili, tumefika hapa tumekuta dada ana hili karatasi kinyume
Okay, sasa iko hivi, yani sawa. Mmefika ofisini kwa mtendaji au kwa msimamizi wa kituo.
Kwa nani? Msimamizi wa kituo.
Yes.
Kuna maelekezo ambayo ananitaka mimi nije kwenye ofisi yako.
Kwa ulivyosoma wewe kanuni za uchaguzi.
Sasa kwa maelekezo kama hayapo, kwa nini unaniuliza maswali kama
Tumeuliza kwa sababu tuliyemkuta hapa anasema bosi wake ni wewe. Kwa sasa kwa hiki anachokifanya, sisi tunadili na mwandikishaji ambaye yuko chini na wewe mnafanya kazi pamoja kwenye hili zoezi. Kwa hiyo kumkuta kwenye mazingira kama hayo tumemuuliza yeye, akasema wewe ndio una majibu. Kwa sisi tumekuta instead ya kwamba majina ya wananchi yaandikishwe kwenye kitabu kama hiki, mmeenda kuchomoa karatasi kama hili bila utaratibu. Manake mna uwezo kuchomoa nyaraka yote ya serikali popote na mkaja mkaingiza majina hewa kwenye kitabu kama hiki. Mmeenda kuchomoa karatasi kama hili bila utaratibu, manake mna uwezo kuchomoa nyaraka yote ya serikali popote na mkaja mkaingiza majina hewa kwenye kitabu.
sasa hizo hoja? Hebu tuende kwanza ofisini.
Mimi nimekuja kukagua vituo kwa vyama vya siasa, wajibu wangu mimi siwezi kuja ofisini kwako.
Ndiyo, pamoja na hivyo sawa.
Mimi nakuja kwenye kituo, nahamasisha wananchi, napokea changamoto za wananchi, ninakuja kushughulika nazo. Kwa hiyo unatokea unijibu kwa hiki ambacho tunakiongea, kwa sababu hii changamoto tumeikuta hapa.
Sasa mimi hayo majibu, hizo changamoto inabidi tukazungumzia ofisini.
Hii si ndio ofisi ya uandikishaji tena? Hii si ndio tume hapa tena? Tuende tena ofisini.
Dada, hii ni ofisi ya tume.
Si ndio tume hii kaka? Hii ndio tume.
No, hii ndio ofisi ya tume.
Sasa mbona hiki kinafanyika?
Anachokiongea, majibu anayotoa sio. Hatupo katika utaratibu wa kuingilia majukumu ya kwako.
Changamoto ni hii hapa.
Hii tupo kwenye majukumu ya uchaguzi.
Wewe majukumu yako endelea nao. Tunachoongelea hiki ni sawa? Yaani kwamba mtu achomoe hii karatasi hii na hii ni sawa.
No, majibu anayotoa sio, hayako kisheria.
Hii ndio tume hii kweli, hii ni tume. Si ndio hii tunaendelea kuhamasisha wananchi kumbe kuna watu wanafanya mambo ya uhuni haya.
Yaani maana yake mtu anaweza akachomoa hata kwenye document hiyo.
Anaweza akachomoa nyaraka ya serikali
Oh, exactly.
Ile ndio
kama ni vitabu vimeisha, vijulikane vitabu vimeisha, lakini kinachofanyika ni uhuni. Tuende ofisini, ofisini tuende kufanya nini?
wakati ofisi ya tume ndio hii hapa. Hii ndio ofisi ya tume.
Kwa haya mambo Watanzania ndio wanatakiwa waone. Hebu mzunguka hapa na mchukue anavyoenda. Hiki kilichofanyika tumekuta kwenye jimbo la Nsimbo, kwenye jimbo la Katavi,
Kamsisi.
kata ya Kamsisi, kitongoji cha kijiji cha Songambele.
Kijiji cha Songa Mbele.
Mtendaji, vitabu vimeisha, wameanza kuchomoa nyaraka za serikali. Hiki ndio kitabu halali. Vitabu wanadai vimekwisha. Matokeo yake wameenda wamechomoa baadhi ya peji ili waandike majina hewa. Sasa huu uhuni ambao tumekuwa tunausema kila siku, nadhani kwa maelekezo ya katibu mkuu, malalamiko sasa hivi hatutaendelea nao. Tutashughulika na hao wanaohusika na uhuni huu wa kuendelea kuandika majina kwenye vitabu ambavyo havina title kwamba hiki ni kitabu cha serikali. Maana yake hii wana uwezo wa kuchomoa hizi nyaraka wakapeleka popote, wakapeleka majina hewa, wakawasainisha watu kama ambavyo maeneo mengine yanafanyika. Kwa hiyo haya mambo ya kijinga haya hatutaendelea nao, tutaendelea kushughulika nao, na hiki tunachoendelea kufanya ni kwenda kuhamasisha wananchi. Baada ya tarehe 21 tukikuta majina hewa yamebandikwa, tutaweka pingamizi na atakayeweka mguu tutashughulika naye. Yaani sasa hivi hawa wezi na matapeli wanaokwenda kupora haki za watu kuwasainisha majina hewa ya wapiga kura, tutashughulika nao kindakindaki.
Lazima akimbie. Lazima akimbie. Yaani inaonekana
Anataka kutupeleka chooni, sijui.
Anaitwa nani? Anaitwa nani? Sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba tuelewane katika hilo. Lazima tuwaeleze wananchi. Mmeona sasa matumizi ya nguvu kwamba kuna kitu kinapambaniwa ili tuendelee kunyonywa, mnaelewa? Na niwakumbushe tu, duniani hakuna serikali yoyote imewahi kusurvive kukaa kwa muda mrefu kwenye nafasi kwa kutumia dola, si na polisi, si migambo, serikali, usalama wa taifa, haijawahi. Ndio maana mnaona mabadiliko yote Kenya, mmeona Zambia, Malawi, maeneo yote ambayo watu walifanya mabadiliko wakachagua viongozi wa upinzani. Wananchi walikuwa wamechoka, wakaamua sasa tunataka tupate viongozi ambao watakwenda kutetea maslahi yetu. Pesa zetu zinapotea, kodi zetu zinapotea kwa sababu ya hawa watu. Kwa hiyo tuwapumzishe ili tupate ahueni ya kuleta viongozi wapya. Kwa hiyo ni rai yangu kwenu, na sisi Chadema nimetoka kuambia watu pale na maeneo mengine, mfanye maamuzi sahihi. Mwaka huu hawataiba kura. Mmemsikia katibu mkuu wetu jana John Mnyika, mwizi akiiba tutamshughulikia kama mwizi mwingine. Mtendaji wa kata akishiriki kupindua matokeo, ameshinda mwenyekiti wa Chadema wa upinzani, akishinda mwenyekiti wa Chadema wa upinzani, mtendaji akiwa ofisini pale akapindua matokeo, Mwaka huu hatutalia. Yaani mkisikia mtu amepinduka, mjue alikuwa anajaribu kuiba nini? Haki za watu. Na mmemsikia katibu mkuu jana akasema tutashughulika na mwizi wa kura zetu kama mwizi mwingine. Kwa kile kitendo cha kukuta majina pale, Sambi tume itueleze ndio walichomtuma kuja kuleta daftari feki, kuandika majina alafu baadaye waje wayakate yale majina, walete majina ya wana CCM. Maanake wewe ukienda pale unakuja unapiga kura, unaweza ukaambiwa jina lako halipo, kwa sababu kama wana uwezo wa kuchana katikati ya daftari la wapiga kura wakaondoa karatasi, unadhani kuna nini wanaweza wakashindwa kufanya? Bila nguvu yenu, tukishirikiana pamoja na sisi Chadema, tutaendelea kutawala na sisi tuendelee kuendelea kudhoofika. Hatuwezi kuacha kushiriki siasa kwa sababu ya vitisho. Leo mmeona Chadema sisi tunapigwa kila kona. Mimi wiki mbili zilizopita nimekamatwa na polisi zaidi ya 40. Tunaandamana kushinikiza serikali ilinde wananchi, watu wanaokufa, watu wanaochinjwa. Ndio ilikuwa hoja yetu ya msingi kama Chadema. Mliona kwenye vyombo vya habari, si ndio? Tunapinga mauaji holela kwenye nchi yetu. Tunapinga watu kuendelea kuteseka kwenye nchi yetu. Kwa hiyo matendo kama haya mkiona Chadema tunayapinga, muone kabisa kwamba hiki tunachokifanya ni kwa mujibu wa katiba, ni kwa mujibu wa sheria za nchi hii. Kwa hiyo hatuwezi kuacha kukemea, hatutaacha kukosoa kwa sababu tunawatetea wananchi kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu. Kwa hiyo jambo la muhimu, muendelee kuiamini Chadema, muwaunge mkono viongozi wa Chadema, mpige kura kwa wingi na mzilinde. Na sisi kama chama tutakuja na mbinu za kuwadhibiti hawa wanaojiita miungu watu, watendaji watakaotangaza na kupindua matokeo. Sisi hao mtuachie, tutashughulika nao. Peoples power! Peoples power! Unaona nguvu ya umma ilivyo na nguvu, si ndio? Basi nawashukuruni sana, tutakutana kwenye kampeni kuanzia.